Karibu kwenye habari za ulimwengu. Serikali ya Russia imetoa onyo kali kwa jumuiya ya kimataifa kuhusu hatari ya kuibuka kwa mgogoro mkubwa wa kijeshi kufuatia ongezeko la uwepo wa vikosi vya kijeshi vya Marekani katika maeneo yaliyo karibu na Iran, hatua inayozidi kuchochea mvutano Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Russia, hatua hiyo ya Marekani inaonekana kama uchochezi wa moja kwa moja unaoweza kusababisha misuguano isiyotarajiwa ya kijeshi, hasa katika mazingira ambayo tayari yana mvutano wa muda mrefu unaohusisha masuala ya nyuklia, usalama wa kikanda na maslahi ya mataifa yenye nguvu duniani. Russia imesisitiza kuwa kuongezeka kwa meli za kivita, ndege za kijeshi na mifumo ya kisiasa karibu na mipaka ya Iran kunaongeza hatari ya makosa ya kijeshi ambayo yanaweza kusababisha mapigano makubwa bila hata kuwepo kwa azma ya moja kwa moja ya vita kutoka kwa pande husika. Katika kauli yake rasmi, Moscow imeitaka Washington kuacha siasa za vitisho na badala yake kuzingatia diplomasia, ikisisitiza kuwa matumizi ya nguvu na maonyesho ya kijeshi hayatatui migogoro ya muda mrefu, bali huongeza hatari ya kuporomoka kwa usalama wa kimataifa. Russia imeeleza kuwa eneo la Mashariki ya Kati tayari limeelemewa na migogoro kadhaa, ikiwemo vita vinavyoendelea, mashambulizi ya vikundi vyenye silaha na mivutano ya kidini na kisiasa. Hivyo kuongeza shinikizo la kijeshi kutoka nje kunaweza kulifanya eneo hilo kuwa kitovu cha migogoro ya kimataifa. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanasema onyo la Russia halilengi tu kulinda maslahi ya Iran, bali pia ni jaribio la kujionyesha kama mdau mkuu wa kusawazisha nguvu za kijeshi za Marekani, hasa katika kipindi ambacho dunia inaelekea kwenye mpangilio mpya wa nguvu za kisiasa na kiusalama. Kwa upande wake, Iran imekuwa ikilalamikia kwa muda mrefu kile inachokiita vitendo vya uonevu wa kijeshi na kiuchumi kutoka kwa Marekani na washirika wake, ikisema kuwa hatua hizo zinahatarisha amani ya eneo lote la Ghuba ya Uajemi. Onyo la Urusi linakuja wakati masoko ya nishati duniani yakionyesha dalili za wasiwasi kutokana na hofu kuwa mgogoro wowote mkubwa Mashariki ya Kati unaweza kuvuruga usafirishaji wa mafuta na gesi, jambo litakaloathiri uchumi wa mataifa mengi duniani. Wataalamu wa diplomasia wanaonya kuwa kauli kali za kisiasa na ongezeko la uwepo wa kijeshi vinaweza kusababisha hali inayoitwa miscalculation, ambapo tukio dogo la kijeshi linaweza kutafsiriwa vibaya na kusababisha mfululizo wa mashambulizi yasiyokusudiwa. Russia imehitimisha kwa kusisitiza kuwa suluhisho la kudumu la mvutano uliopo halipatikani kwa matumizi ya silaha, bali kupitia mazungumzo ya wazi, kuheshimiana na kuhifadhi misingi ya sheria za kimataifa na makubaliano ya kidiplomasia. Huku hali ikiendelea kufuatiliwa kwa karibu, jumuiya ya kimataifa inaendelea kusubiri kuona iwapo wito wa Russia na ukomavu wa kisiasa utazingatiwa au kama Mashariki ya Kati itaendelea kusogezwa katika hatari ya mgogoro mpya wa kijeshi wenye athari kwa dunia nzima. Mimi ni Isaac Samuel na hii ni Vision TV.